Tambulisha zoezi la pili ambalo tutaweza kujifunza hapa leo. Ndugu wanahabari, Club Young Africans katika eneo la tatu la transformation yake ilikuwa ni fan engagement, mahusiano kati ya Club Young Africans na wanachama wake na mashabiki. Wote ni mashahidi, tulianza kwa kutambulisha usajili wa wanachama ambao zoezi hilo lilifanyika nchi nzima. Tuliweza kusajili wanachama wapya, tuliweza kusajili matawi kupitia fan engagement ambayo tuliintroduce, na fan engagement hiyo inazo baraka zote za katiba yetu ya Club Young Africans. Lakini katiba yetu inatambua watu wawili katika mfumo wa wanachama. Kuna mtu ambaye ni mwanachama wa Club Young Africans ambaye ana haki zake, lakini pia katika mabadiliko haya kuna kumtambua pia mshabiki wa Club Young Africans. Wote hawa watu wawili wana nafasi yao kwenye club, na wanachama na mshabiki tofauti yao inakuwa ni moja tu kubwa. Na tofauti yenyewe ni voting right. Mwanachama wa Club Young Africans anayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa, lakini mshabiki wa Club Young Africans hana haki ya kuchagua wala kuchaguliwa. Tofauti ya pili ambayo inawatofautisha wanachama na mashabiki ni kwamba mwanachama analazimika kuwa na tawi ili aweze kutambuliwa na viongozi wa tawi na kujua uyanga wake. Tunaita ni control measure ambayo tuliweka. Mwanachama mwenye haki ya kuchagua na kuchaguliwa lazima awe anamilikiwa au ni sehemu ya tawi ambalo lina exist. Lakini mshabiki kwa sababu hana right ya kuchagua wala kuchaguliwa kikatiba, basi mshabiki huyo sio mandatory kwake kuwa na tawi. Anaweza kuwa mshabiki wa Club Young Africans bila kuwa na tawi. Eneo la tatu ambalo ni tofauti ni kuhusu malipo. Ada ya mwanachama ni shilingi 2000 kwa mwezi, ambayo ni shilingi 24,000 kwa mwaka, lakini ada ya mshabiki ni shilingi 1000 kwa mwezi, ambayo ni shilingi 12,000 kwa mwaka. Watu hao wote watakuwa entitled kupata kadi ya utambulisho. Akiwa ni mwanachama atapata kadi kwa shilingi 5000, akiwa ni mshabiki atapata kadi kwa shilingi 5000, na hivyo kuifanya thamani ya gharama nzima kwa mwanachama kufika 29,000 na mshabiki kufika 17,000. Lakini kwa kuwa mwanachama huyu anakuwa anamilikiwa na tawi, tukaweka pia nafasi ya tawi kunufaika na mwanachama huyo kwa kuweka ada ya shilingi 2000. Kwa hiyo gharama ya mwanachama inaongezeka kufika 31,000 na gharama ya mshabiki inabaki kuwa shilingi 17,000. Katika mchakato huo wa kwanza ambao sisi tuliita ni phase 1, wanachama waliweza kujisajili na Club Young Africans inayo furaha kusema wanachama wetu wamefika zaidi ya 40,000 katika usajili huo nchi nzima, na Yanga kuweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1 katika mapato hayo ya wanachama. Lakini nikiri, katika project yote kunakuwa kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ambayo tuliface wanachama wa Young Africans ni ugumu wa kuyafikia matawi na kujisajili. Wengi kati yetu tuna shughuli ambazo zinaweza kuwa zinatubana kuanzia asubuhi mpaka usiku na kushindwa kupata nafasi ya kwenda kujisajili kwenye matawi. Leo tunayo furaha kubwa kutambulisha mfumo utakaoweza kuhudumia shida hiyo ya kwanza. Na mfumo huo ni mfumo ambao utamfanya mwanachama wa Young Africans kujisajili kupitia mifumo ya kidijitali. Leo, ndugu wanahabari, tunazindua platforms tatu za usajili wa wanachama na mashabiki. Platform hizo, ya kwanza ni website. Tutazindua website ya Yanga leo rasmi. Website hiyo itakuwa na maudhui makubwa mawili. La kwanza itakuwa ni kukuhabarisha kama mwana Yanga, lakini la pili itakuwa ni kukupa nafasi ya kujisajili popote ulipo duniani. Ukiweza kufungua website ya Yanga itakupa nafasi ya kujisajili kama mwanachama na itakupa nafasi ya kujisajili kama mshabiki, na itakupeleka kwenye hatua zote za kuchukua taarifa zako na mwisho kuweza kulipia kupitia platform hiyo. Na mwisho wa siku taarifa hizo zitafika kwetu na tutaweza kuprint kitambulisho chako na kuhandover. Kwa hiyo leo tutazindua website ya Club Young Africans ambayo itakuwa na muktadha huo, lakini la pili tutazindua application ya Club Young Africans ambayo application hiyo itaweza pia kukupa huduma zote mbili. Ya kwanza kukuhabarisha kwa taarifa za uhakika kabisa kutoka Young Africans, lakini ya pili Kukupa nafasi ya kujisajili kuwa mwanachama au kuwa mshabiki wa Young Africans. Platform ya tatu ya usajili, kama nilivyosema, wako watu ambao wana smartphones ambazo zinaweza kuwapa nafasi ya kudownload application. Lakini wako watu ambao wana computers wanaweza kutumia website kufanya usajili. Lakini kuna group la watu ambao pia ni idadi kubwa ya watu ambao hawana smartphones na hawana computer. Club ya Young Africans imewafikiria na kuleta mfumo wa kupitia USSD utakao waruhusu wao kujisajili kupitia simu zao zile almaarufu tunaziita simu za vitochi. Leo tutaiona USSD code yetu hapa, itatambulishwa na wataalamu wetu ambao ni Killnet, kuona jinsi gani mwanachama au mshabiki anaweza kujiunga kwa kutumia simu yake ya mkononi ambayo sio smartphone, jinsi gani anaweza kujisajili na akalipia gharama zake kupitia mitandao ya simu ya kifedha kama M-Pesa, Tigo Pesa na nyinginezo. Kama nilivyosema hapo awali, shida yetu ya kwanza au changamoto ya kwanza ilikuwa ni ugumu wa kujisajili, na hiyo ilikuwa inasababishwa na watu wengi kuwa na majukumu tofauti yanayowazuia kupata nafasi ya kwenda kwenye matawi kujisajili. Kwa hiyo wanachama Young Africans, sasa solution imekuja na solution iko kiganjani kwako, huna sababu ya kupata shida. Tutaonyeshwa leo hapa jinsi gani utaweza kujisajili kupitia website, USSD pamoja na application. Lakini challenge ya pili katika phase 1 yetu wanayanga, na nyie mtakuwa ni mashahidi tosha, ni ucheleweshwaji wa kadi za wanachama. Wanachama Young Africans wengi waliweza kulipia na wakafanya usajili wao, lakini kwa bahati mbaya tuliwapa kazi hii Ncard, kwa bahati mbaya kukawa kuna delay inayosababisha kadi hizo kutokuja kwa wakati. Tumekaa na wenzetu wa Ncard ambayo ni kampuni imara kabisa, tukaweza kutengeneza mfumo utakaosaidia wanachama wa Young Africans kupata kadi zao kwa wakati. Ndugu wanahabari, leo mtashuhudia hapa Club ya Young Africans imeamua kuleta printer za kisasa kabisa kutoka nje ya nchi, na ziko hapa printer hizo zenye aina mbili. Moja ni portable ambayo mtaiona hapa inavyofanya kazi, na nyingine ni kubwa ambayo yenye uwezo mkubwa itakayokuwa iko station sehemu kwa ajili ya kuprint multi cards ambazo wanayanga wamekuwa wakizililia kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Solution hii ya kuleta mashine nchini inaipa nafasi kampuni ya Ncard kuweza kuprint kadi zao kwa wakati in bulk na kuzileta kwetu, na kuwapa nafasi kampuni ya Kilinet ambayo imekuwa na majukumu ya kukusanya taarifa za wanachama kuweza kuprint kadi ya mwanachama instantly. Nikisema instantly, leo mtashuhudia katika zoezi la tatu mwanachama mmojawapo wa klabu ya Young Africans ataweza kusajiliwa hapa mbele yenu na atapata kadi instantly. Nasema hivyo kwa maana wanayanga wote sasa, wale ambao walishafanya taratibu za kujaza fomu zao na hawajapata kadi, kadi zimeshafika na printer tunazo nchini, ambayo moja mtaiona hapa portable, ambayo baadaye tutaitumia printer hii kutoka nayo sasa wakati wa procedures za kufanya activations na promotions za mashabiki na wanachama. Mashine hiyo itakuwa ikitembea huko mikoani. Ukijisajili unapata kadi yako immediately. Naamini kwa kufanya hivyo tutakuwa tumehudumia tatizo kubwa la wanayanga la kupata kadi zao kwa wakati. Kwa hiyo wanayanga, solution ya kadi imeshakuja, huna sababu sasa ya kujiuliza nifanye lini usajili wangu. Usajili ufanye sasa na kadi yako utaipata immediately. Lakini la mwisho ambalo pia ni muhimu sana ni kwamba tunakwenda kufungua phase ya pili kwa usajili. Pia tunakwenda kufungua phase ya pili ambayo pia itakuwa inawasajili wale ambao tumewaita mashabiki. Tukumbuke katika phase ya kwanza hatukuwa tuna mashabiki, tuliweza kusajili wanachama peke yake. Sasa window iko wazi kwa mashabiki na mashabiki yao watapata same privilege kama wanachama, except haki yao ya kuchagua na kuchaguliwa, hiyo hawataipata. Lakini kutakuwa kuna punguzo la bei, badala kuwa mwanachama ukalipa 2000, unaweza kuwa mshabiki ukalipa shilingi 1000 kwa mwezi. Lakini la tatu, tunakuja na programs nyingi sana zitakazowafanya wanachama na mashabiki kufurahia kuwa sehemu ya klabu hii, kama term tunavyoita fan engagement, waone thamani ya kuwa wanachama wa klabu hii kwa kutoa mapunguzo ya bidhaa mbalimbali ambazo tutazileta kwetu. Nichukue fursa hii kumkaribisha Mohamed jinsi gani hizi platforms tatu zinafanya kazi. Nikisema website, Application pamoja na USSD. Lakini mwisho kabisa nitaomba nichukue fursa hii kumuuliza kaka yangu Maulid, kadi yako umeshafanya usajili Sheikh?
Mimi bado.
Najua kazi za EFM pamoja na marathon ile na mazoezi yanakufanya usifike kwenye matawi.
Kabisa, yani busy, yani kama na matawi, sisi kutafuta matawi
Ni ngumu. Kwa hiyo kwa watu kama wewe Maulid ambao wanapata changamoto ya kufikia matawi lakini pia kupata kadi zao, nitakuomba leo uwe mfano, tutumie credentials zako ziweze kukupatia kadi yako ya Young Africans, nami binafsi nitakukabidhi kwa mwanachama wa kwanza kupata kadi instantly Hapa hapa.
hapa hapa.